Nimepigiwa simu na watu 38 wa serikali, wakiwemo viongozi wakubwa wa serikali na ngazi mbalimbali, wakiwemo wana CCM. Wanasema hivi, katika hili Dr. Slaa hakuna cha itikadi na hatuangalii mtu ni wa chama gani, kwa sababu ardhi hii Mungu hakuigawa kwa chama wala itikadi. Haya ni maneno ya Dr. Wilbrod Peter Slaa akiyasema maneno hayo katika Clubhouse na kusema katika hili anaungwa mkono na watu wengi mbalimbali wakiwemo viongozi wakubwa serikalini 38 ambao wao kwa namna moja ama nyingine hawakubaliani na huu mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World ya kutoka Dubai. Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, tuendelee kufahamishana mambo kama haya na mengine mengi yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika hili Dr. Wilbrod Peter Slaa ametoa utaratibu wa namna itakavyokuwa siku ya tarehe 22 mwezi huu wa 7, na ambapo amesema kwamba siku hiyo kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni, muda unaoruhusiwa kisheria na hatuko tayari kuvunja sheria za nchi. Hapa Dr. Wilbrod Peter Slaa anajaribu kusema kwamba huo mkutano mkubwa ambao wamepanga kuufanya na ambao utakuwa ni mkutano mkubwa na wa kihistoria utaanza saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na saa 12 jioni ndio muda wa mwisho wa kisheria kwa kufanya mikutano ya hadhara, iwe ni ya kisiasa au sio ya kisiasa, lakini kwa muda wa kawaida ni mwisho saa 12 kamili jioni. Kwa hiyo anasema huo mkusanyiko watu watakusanyika kuanzia saa 5 asubuhi mwisho saa 12 jioni na kila kitu kimekaa sawa. Hapa anasema kwamba kutakuwa na mazingira mazuri, mazingira mazuri wameandaa kwa kila kitu mtu atakipata hapo hapo sehemu ya mkutano, kwa sababu wana lengo la kukusanya, yaani watu watakuwepo hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo hapo anamaanisha kwamba vyakula, vinywaji na kila kitu vitapatikana eneo hilo hilo la mkutano ili watu waweze kuwa na usikivu wa hali ya juu. Lakini pia jambo la pili, Dr. Wilbrod Peter Slaa ndo hapo anasema sasa kwamba amepigiwa simu na viongozi 38 wa serikali na viongozi wao wakiwemo ni viongozi wakubwa serikalini, wakiwemo viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wengine mbalimbali, wakiahidi kumuunga mkono katika hili, maana hata wao pia wanadai kuwa hawakubaliani na jambo hili. Na naomba ninukuu kauli, amesema hivi: nimepigiwa simu na watu 38 wa serikali, viongozi wa serikali wakiwemo viongozi wakubwa wa serikali na ngazi mbalimbali wakiwemo wana CCM. Wanasema katika hili Dr. Slaa hakuna cha itikadi na hatuangalii mtu ni wa chama gani, kwa sababu ardhi hii Mungu hakuigawa kwa chama wala itikadi. Lakini pia Dr. Wilbrod Peter Slaa akaendelea kwa kusema, na mnukuu tena, asema katika mkutano wetu utakaoanza saa 5 asubuhi tutajitahidi kuweka mazingira friendly kabisa, na pia tumesikia kuwa kuna ndugu zetu wanapanda ndege kutokea Ulaya na watakuwa wamefika siku hiyo. Hapa kuna wageni au mimi kuna Watanzania wanaoishi Ulaya na nchi zingine, wameahidi kuwa watakuja kushiriki kwa sababu wanadai kwamba hili jambo ni muhimu kwa mustakabali wa maisha yao na ya watoto wao na wajukuu zao na vizazi vingine vijavyo vinavyohusu. Kwa hiyo wasipopambania hili swala, pengine mazingira yanaweza kawa tofauti na magumu zaidi kwa vijana wao kwa siku zijazo. Kwa hiyo wao wameahidi kusafiri kutoka Ulaya kuja Tanzania ili kuja kushiriki kwenye mkutano huo mkubwa unaoandaliwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa na wenzake kwa lengo la kutaka kujua mustakabali wa bandari za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo lingine pia ambalo Dr. Wilbrod Peter Slaa amelizungumzia hapa ni taratibu zote za kisheria. Anasema hivi, taratibu zote za kisheria tunazifuata na kila kitu kitakuwa sawa, kwa maana kila tunachokifanya kipo kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tutafuata taratibu zote za kisheria. Lakini pia kuna mtu anajiita kapteni, sijui ni wa jeshi gani, lakini ametuhakikishia ulinzi kuwa tutalindwa. Hapa anazungumzia uwepo wa mambo ya kisheria kwamba zile taratibu zote za kisheria za kuomba ulinzi, za kuomba vibali, za kuomba kufanya kitu, kila kitu wao wanazifuata. Lakini pia kwenye hii Clubhouse anadai kuna mtu anaitwa kapteni ambaye pia naye alikuwepo, kwa hiyo na akawahakikishia kwamba siku hiyo watapata ulinzi na watalindwa. Kwa hiyo hakutakuwa na shida ndogo ndogo wala bughudha zozote zitakazojitokeza siku hiyo.
Lakini pia Dr. Wilbrod Peter Slaa hapa anaongeza kusema kwamba kazi ya kulinda na kutetea rasilimali za nchi yetu ni jukumu la kila mtu, sio tu la Dr. Slaa, bali pia askari wa kawaida, mwanajeshi na kila mtu ana wajibu wa kulinda rasilimali za taifa. Wote tuna jukumu la kulinda na kuletea rasilimali zetu, kwa maana najua mna watoto na rasilimali hizi zikitawanywa na kutapanywa, mwisho wa siku sisi sote tutalaumiwa na wajukuu zetu na vitukuu vyetu kwa kushindwa kulinda na kutetea rasilimali zetu. Hivyo hakikisha tarehe 22 kila kitu kinakuwa sawa. Hivyo kama wewe ni askari, basi ongoza magari vizuri, simamia usalama vizuri, ila kitu kiweze kwenda sawa, ili tusije kulaumiwa na watoto wetu na wajukuu zetu kwa siku za usoni. Haya ni maneno ya Dr. Wilbrod Peter Slaa ambayo ameyatoa kwenye Clubhouse kuhusiana na mkataba wa bandari ambao Tanzania na kampuni ya Dubai Port World tunataka tumeingia au tunataka kuingia. Kwa hiyo wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakipinga kitendo cha Tanzania kuingia kwenye mkataba huo. Kwa hiyo hizi kinachofanyika hapa, hizi ni baadhi ya movements ambazo zimekuwa zinafanywa na watu kama Dr. Wilbrod Peter Slaa na watu wengine mbalimbali ambao wengine wanafanya hizi movement kwa ground, hawataki kuonekana, lakini zimekuwa zikifanywa na watu wengi kwa lengo la kutaka baadhi ya vipengele vya mkataba huu ambao wamepata kuuona wao, kutaka hizo viondolewe au viboreshwe ili viweze kuwa na maslahi mapana kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nikimnukuu vizuri Dr. Wilbrod Peter Slaa anasema hiyo siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 7 kwenye huo mkutano wao kama wanaharakati wamejaribu kualika watu mbalimbali hasa hasa wenye utaalamu na masuala ya kisheria ili kuja kutoa ufafanuzi unaofaa kulingana na jinsi mkataba huu ulivyo. Kwa hiyo na kwa haraka haraka nikiwataja tu ambao watu ambao wao wamewaalika na wameahidi kuwepo siku hiyo, atakuwepo mwanasheria nguli Tundu Antipas Lissu, Dr. Rugemeleza Nshala ambaye pia kutokana na hili swala sakata la bandari, Dr. Rugemeleza Nshala amefanya press na waandishi wa habari na kusema kwamba anapokea jumbe za vitisho kwamba anapigiwa simu na watu wakimwambia wanataka watamuua, watu wasiojulikana watamuua, kulingana na kile ambacho Dr. Rugemeleza Nshala anakifanya kwa kuongea wazi kuhusiana na hili sakata la bandari. Lakini pia atakuwepo mwanasheria mwingine anaitwa Peter Madeleka, yeye pia atakuwepo. Lakini pia atakuwepo wakili msomi Bwana Mwabukusi ambaye naye pia ametishiwa kuuawa kwa sababu ya haya mambo ya mkataba huu wa bandari, kwa sababu yeye pia alijitokeza akasema huu mkataba haufai, na akasema, na akaenda mbali zaidi akasema hata aliyesaini mkataba aliosaini Chief Mangungo wa Msovero, akasema Chief Mangungo wa Msovero alikuwa ni he might be genius, kwa sababu ule mkataba aliosaini yeye alikuwa anajua anasaini nini, lakini huu mkataba wa Tanzania na kampuni ya Dubai Port World, sisi Tanzania hatujui tunasaini kitu gani. Kwa hiyo amesema kwamba pengine Chief Mangungo alikuwa na akili kuliko wanaosaini mkataba huu, kwa sababu wanaosaini mkataba huu hawajui wanasaini kitu gani. Kwa hiyo kulingana na hiyo kauli ambayo wakili Bwana Boniface Mwabukusi ameitoa, ikapelekea na yeye akapata vitisho tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti wasiojulikana. Naye pia kwa mujibu wa maneno yake amesema wamemtishia pia kuchukua uhai wake kwa sababu ya hizi kauli ambazo yeye amezitoa. Lakini pia kutakuwa na mwanasheria mwingine anaitwa Peter Madeleka, naye pia ni mwanasheria mbobevu kwenye masuala ya kisheria, naye pia atakuwepo kutolea ufafanuzi kuhusiana na masuala ya kisheria kulingana na huu mkataba jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunatarajia kuona kutakuwa na mjadala mpana zaidi na ulioegemea kwenye masuala ya kisheria, tukielezwa zaidi kwamba wao wanaharakati wanapinga, wana hoja zipi za msingi za kupinga mkataba huu na kwa nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiingie kwenye utekelezaji wa mkataba huu. Kwa hiyo hawa wanasheria na Na magwiji wa masuala ya kisiasa watatueleza siku hiyo ya tarehe 22 mwezi huu Julai kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 12 jioni kama mambo yakienda kama jinsi yalivyopangwa. Kwa hiyo watatueleza vizuri, na sisi wa Tanzania au wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutajitahidi kuelewa na tutafanya maamuzi kwamba aidha tuwaunge mkono au tuone kwamba kama haya wanayoweza ni kelele za wao kujinufaisha au kujitafutia ugali wao. Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 tujiandae kama Watanzania kusikiliza na tujue mbivu ipi mbichi ipi. Kwa hiyo nikusihi na wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na chaneli yako ya YouTube ya Setu TV, kwa sababu habari nyingi na nzuri kama hizi tutaendelea kukuwekea hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie wengi zaidi.